Ajipange.
Ajipange. Yaani ni hivi, kwa mbinde gani?
Anasema mmeshinda kwa mbinde.
Hawatoboi.
Hawezi.
Wajaribu waone.
Wewe tukutane tarehe 8.
Mziki wao umeuona lakini?
Mziki wa jamaa uko vizuri.
We, mziki wa Yanga uko vizuri. Mziki wa Yanga uko vizuri. Mimi nawaambia ukweli.
Wachezaji wao umewaonaje wale?
Wajipange.
Wajipange.
Tarehe 8 mjipange.
Mimi tarehe 8 niko hapa.
Mechi ya Simba ulitazama jana?
Of course sikuitazama, lakini kwa ninavyojua Yanga vizuri, ninavyojua wanavyojua kucheza, spidi yao, nina imani tarehe 8 hatoki mtu.
Una uzoefu na timu yako?
Sana.
Ndio, kuanzia utambulisho, tukio ambalo gani limekufurahisha kuanzia kwenye utambulisho Haji Manara leo, tangu kurejea kwake amekuja kutangaza wachezaji. Mchezaji gani ambaye alimtangaza wewe ukavutiwa naye?
Ngoja kwanza, achana na wachezaji. I mean Manara anakera. Anakera.
Anawakera
Yaani Manara I mean anajua mpira. Yaani anajua kuongea, anajua kufanya watu washabikie mpira, anajua kufanya watu washabikie zaidi mpira. Yaani licha ya kuwa labda alikuwa Simba akaja Yanga, no matter what, Manara atabaki kwa Manara.
Lakini mtandaoni huku watu wanasema kumekuwa na battle bwana, watu wanasema Ahmed kwamba labda kafunika na ubunifu wake wa Kimasai, lakini pia akatumia muda mchache, tofauti labda na utambulisho wa Haji Manara.
Njoo ufanye interview.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi narudia tena kusema pointi yangu ni kwamba licha ya Manara kutoka Simba kuja Yanga, ila Manara ni mtu mmoja ambaye anajua sana mpira, anajua sana kuzungumzia mpira wa Tanzania. Yaani amefanya mpira wa Tanzania kufika mbali. Sio, unanielewa?
Ndio.
So licha ya yeye kuwa Simba au Yanga, Manara anataka kupewa heshima yake.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya watu wengi wakaupenda mpira Tanzania. Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani amefanya watu wengi, hata mimi nilikuwa siupendi mpira, lakini kwa sababu yake yeye nimejikuta nimekuwa shabiki wa mpira. Watu na yaani na imani watu wengi sana wamekuwa shabiki wa mpira kwa sababu ya Manara. So mimi ninachokitaka kuongea ni kwamba Manara wamwache kama Manara, yaani wampe nafasi hata I mean TFF wampe nafasi yake yeye kama
TFF. Master kabisa.
master wa mpira. Haijalishi ni ushabiki au ni nini.
Bwana Aziz Ki umemuona leo?
Si unanielewa? Yes, hivyo.
Mimi nataka nifahamu kwanza jina lako.
Mimi naitwa Neema Malaika. Yes.
Mchezaji gani wa Young Africans ambaye unamkubali zaidi kuliko wote?
Nampenda Diarra, my first one, and second is Aziz Ki. And third is Pacome. Ni watu ambao nawakubali sana.
Kama ukikutana nao unaweza kuambia nini?
Naweza nikawaambia kwamba ninawapenda na waongeze jitihada sana katika mpira kwa sababu wao ndio tunaowategemea katika Yanga. Yes.
Unaamini wanaweza
Sasa wewe mwenyewe si unaona? Wao wenyewe hawaogopi. Lazima waogope. Wewe mwenyewe umeona hapo kikosi kilivyokuwa kizuri. Umeona kikosi A kimecheza kiko vizuri, kikosi B kimecheza kiko vizuri. Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi tumpange nani tumwache nani. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tutarajie mambo makubwa sana kutoka kwenye timu yetu.
ya kutosha zaidi haya ambayo tayari tumeshayaona?
Makubwa sana yanakuja, makubwa sana yanakuja. Sasa hii bado dirisha dogo. Unajua dirisha dogo anakuja nani?
Mimi pia najiuliza. Kwanza huu usajili mpya umeuonaje?
Usajili umetisha. Umeona Chama sio yule kama alokuwa kule. Chama huku kabadilika sana. Anapiga pasi, anakimbiza, anatafuta. Chama kachangamka. Kumbe bwana mpira ni mifumo. Umeona kule alikuwa hapati mifumo. Umeona? Sasa Chama kaja huku anafanya vizuri sana. Nimemuona kwenye mechi zake na leo tumeona amefanya vizuri sana. Na umeona faulo yake pale, nusu bao.
Kwa hiyo hamjapigwa.
Hatujapigwa kwa Chama, hatujapigwa.
Na mmelamba dume.
Amepata mzigo na mzigo kapewa. Watu wameshindwa kumpa 20 huku unajua kapewa ngapi? 30. Kwa hiyo Yanga sio timu ndogo, Yanga timu kubwa. Wewe mwenyewe umeona makamu wa rais Dr. Mpango kaiongelea Yanga. Kwa hiyo Yanga ni klabu kubwa na klabu maarufu sana duniani. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana kutoka kwa Yanga.
Swala la ubingwa liko pale pale.
Swala la ubingwa liko pale pale. Na sasa hivi sio ubingwa, si hatuangalii ubingwa wa ndani. Tunaangalia Champions League. Hiyo ndio ndoto yetu kubwa. Yaani ubingwa wa Champions League. Sio ubingwa na tushazoea. Tushazoea. Wewe mwenyewe unajua tushazoea. Hii tukichukua tunachukua tunachukua. Yanga hii wewe acha.
Na vipi kuhusu hasira ambazo amekuja nazo mtani wenu wa jadi ambaye naye anatamani kupata chochote?
Sasa umeona zile hasira gani? Wewe huyu nani Joshua Mutale unaweza ukamfananisha na Max? Unaweza ukamfananisha na Max? Yule anakimbia tu, lakini SGR huyu huku yupo.
Kabali yao analipiga boli.
Wanataja majina mengi kina Debora hawajapokuwa.
Hakuna Debora wala nani Mkwala, sijui Mkwala anagongesha miamba tu, huyu ana mikwala tu, hamna kitu. Wenyewe hawaogopi.
Naweza
Au mnasemaje wana Yanga?
Unakuwa na kikosi
Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, tutarajie mambo makubwa sana kutoka kwa Yanga na ubingwa mara zote.
nacho kaka.
Yanga hiyo muite Jimbaleke halafu
Yanga
hakuna kulala, anapanda na kushuka. Yanga yao kwa Siatola kushoto Shedira tayari washashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi.
Yanga hiyo
Wakija tutawakanda tutawashona
vizuri. Yanga hiyo
bora wasilete tunawaambia kabisa.
Yanga hiyo
Tarehe 8 mimi nimemaliza.
watakuja Tarehe 8 goli 8.
Goli akiongea ongeza.
Sheikh yule ana dunia yake, Mwenyezi Mungu amembariki, kwa sababu ukimya wa Benjamin Mkapa kuwaambia watu wakae kimya, alafu wewe uzungumze watu wakusikilize kwenye level ya makelele namna hiyo, sio jambo rahisi. Haji alikuwa akishika tu maiki anataka kuzungumza tu, unaona ukimya unaopatikana. Yule mwamba amebarikiwa, Mwenyezi Mungu tena aendelee kumlinda, amweke miaka mingi ili tuendelee kufaidi mazuri yake. Utambulisho ni babu, hakuna kubana pua na wala hakuna kumtambulisha dada. Yaani watu wanapokuja uwanjani leo wanataka kushuhudia unawatambulisha kikosi. Kwa mfano, umemsajili Israel Patrick Mwenda, si ndio? Na umesema yuko mpaka 2026. Watu wanakuja kwenye Madunduka Day, baadaye umtambulishe Israel Mwenda au waambie kama anaenda wapi. Unaanza kusema dada yangu huyu ndio atakayerisi hii timu ya Madunduka kwa sababu timu hii ni ya Deuji, Deuji, Deuji. Kwa hiyo sasa hivi akitoka Mo Dewji watu wajiandae kisaikolojia, dada yake anaitwa Fatuma Deuji na watakuwa timu yao ya kina Fatuma Deuji. Kweli baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wananchi tusikilize kidogo. Mzungumzie Aishi Manula.
Hii laana itawatafuta na itaendelea kuwatafuta. Na moja wapo siku ambayo itawatafuta ni tarehe 8. Aishi Manula ni mwanadamu, anatafuta pesa, ana familia. Kwa nini mnamfanyia hivi?
Ndio umenikumbusha vizuri wewe. Kwa tarehe 8 Manula hayupo na Ayubu kaumia. Alafu Baleke na Dube wako mbele.
Kipa mpya anaitwa nani alomsajili? Kamara.
Kamali. Mzee wa kubetisha. Basi. Anabeti yule.
Jua huko alipotoka.
Yule kusema timu yake inafungwa 5 kitu cha kawaida sana yule golikipa. Yule anabeti, yani huko alikotoka yule golikipa. Anabeti leo mimi lazima.